Okay, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV? Leo tumeibuka tena katika uwanja wa Azam Complex kuja kushuhudia vinavyo kabumbu inaweza kuendelea hapa muda mchache tu kuanzia sasa, ambapo kama tunavyoweza kufahamu Young Africa wananchi wakali wa Jangwani siku hii ya leo wanaenda tena kuindana vikali dhidi ya Kagera Sugar. Hii ni vita nzito, na kama tunavyowezaga kuelewa Kagera wanapokutanaga na Yanga hawanaga jambo la mchezo mchezo. Na PMTV tukasema hatuwezi kuacha taarifa hizi bila kukusogezea wewe mfuatiliaji wetu na mdau wetu ambaye tayari umesha subscribe account yetu ya PMTV, lakini tayari umeshatufollow kupitia page zetu za Instagram as a PMTV Tanzania. Mimi naitwa Kaina, nipo na James leo. Nahisi watu wengi mmekuwa mna kameramani mnaowamiss na kila siku mnawasikia, lakini leo nipo na mwamba huyu ambaye atakuwa makini kabisa katika kusogezea zile exclusive interview zote na mashabiki, lakini pia exclusive interview na viongozi wa timu zote mbili. Nazungumzia Young Africa pamoja na Kagera Sugar, lakini pia exclusive interview na wachezaji ambao wataenda kuyazungumza yapi ambayo yamejiri baada ya mchezo, lakini yapi ambao wamekuandalia wewe kuelekea michezo yao ijayo. Na kama tunavyoweza kufahamu leo Kagera wanaenda kuindana na mabingwa wa ligi msimu huu. Kama tunavyoweza kujua, Young wao wapo juu wakiongoza na pointi 63, huku wakifuatiwa na mpinzani wao mtani Simba Sports Club, ambapo yeye anazidi kuwafukuzia watani. Jana ameweza kuandika tena pointi tatu muhimu, amezinyakua kutoka mikononi mwa Mbogo Maji wakali wa Highland State kule jijini Mbeya. Kama tunavyoweza kufahamu ule mchezo, kama utakuwa umeushuhudia vinavyo, nasi PMTV tukasema hatuwezi kukuachia taarifa zote za michezo ziweze kukupitia hivi hivi, tukakusogezea exclusive zote interview, lakini yapi yaliyojili yote unayapata kupitia PMTV. Kama tayari umeshatazama utakuwa umefanya ya maana, maana sisi tunazidi kukuletea vigongo vya moto siku hadi siku. Lakini kama bado hujaweza kuyapitia na kuyasikia yapi yaliyoweza kujili, pitia pale katika channel yetu ya PMTV ndani ya YouTube account yetu as a PMTV Tanzania uweze kujionea yapi yalijili, yupi Mbogo Maji alikoga, nani aliingia kambani, John Baleka goli lake lilitokana vipi, kipi ambacho kilisababisha kwenda kuingia kambani, na ukali wake unazidi kuimarika siku hadi siku. Kama nilivyoweza kukuambia hapo mwanzo, tusiongee sana maana mengi ambayo yanaweza kujiri hapo punde. Mimi mapema nimeweza kuwasili hapa Chamazi Azam Complex kwa ajili ya kuja kukusogezea yale ambayo yanaweza kujiri hapa muda unaostahiki kabisa wewe kuyafikia. Nitaanza kuongea na mashabiki, wana lipi la kuniambia, kipi ambacho wamejiandaa nacho? Je, wana matumaini gani leo kuindana vikali na Kagera Sugar? Maana nao wamesafiri umbali mrefu kuja kuzichukua pointi tatu muhimu kuongezea zile alama ambazo walizionazo katika msimamo wa ligi pale. Lakini pia Young yeye ana vita nzito ya kukimbia ama kuongeza spidi, maana mtani naye ana jambo lake, kila mtu matumaini, japokuwa wengi wameshasema kwamba kombe lishapata mbingwa wake. Kipi ambacho kinafuata? Je, wewe unakubaliana nacho ama una kipi? Dondosha comment yako hapo chini, si tutaweza kuipitia. Lipi ambalo unalitabiri, kipi ambacho unakiona kupitia mchezo huu wa leo, lakini kupitia ligi ya msimu huu 2022 2023. Mimi naitwa Kaina kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, na nitaenda kuzungumza na mashabiki ambao tayari wamekwisha hudhuria na nyomi kweli kweli, kama unavyoweza kujionea. Kameramani wangu anakupitishia baadhi ya vipande ambavyo mashabiki wamefurika hapa Chamazi. Umbali ni mkubwa kutokea kule kama tulipozoea, watu wengi wamezoea Uhuru, wamezoea kwa Mkapa, lakini hii inaenda kuonesha hali ya mtu, mapenzi yake ambayo alionayo katika timu yake. Kama tunavyoweza kuona watu ni wengi na wanazidi kuingia, magari watu wamekodi kutoka Temeke huko, kutoka Mbagala, watu wote wanaingia hapa Chamazi kuja kushuhudia leo mwananchi anafanya nini, analipi ambalo amewaandalia wananchi wake, na kama wanavyojiita wao ndo wananchi na wana kitu cha kukionesha nchi yao. Je, sisi tuna lipi la kuliona? Ngoja tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kufika muda huu mchache unaouona.
Ushindi lazima, hatoki mtu hapa leo.
Atoki mtu.
Hatoki mtu, sisi sasa hizi yao.
Nimekuja kuchukua pointi zetu.
Pointi tatu muhimu, afu tarehe 16 tunaenda kumua jitu taifa.
Tarehe 16 mnaenda kumuua?
Tarehe 16 tunaenda kuliua jitu taifa.
We.
Si ndio timu, si ndio Yanga machampioni mara kibao. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wa mzuri. Yaani tunachinja leo na tarehe 16 wajiandae.
Hamna baba. Nasema
Hatuna mbambamba. Nasemaje? Nasemaje? Sisi machampioni.
Acha mtu.
Tukutane uwanjani.
Kagera amejichanganya. Kagera amejichanganya.
Wamejichanganya. Wamejichanganya.
Wameingia mikono mibaya.
Wanapigwa tatu leo.
Tatu.
Wanapigwa tatu.
Tatu za hasira. Tatu za haraka haraka.
Za haraka haraka hizo. Wanapigwa tatu za haraka haraka. Kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili goli 1.
Ngapi? Ngapi?
Tatu wanakufa.
Tatu.
Tatu.
Leo wamekuja na matokeo yao. Kila mtu ananiambia tatu.
Sisi mama tuna uhakika.
Na uhakika na
Tanzania nzima hamna kama Yanga.
Tanzania nzima.
Hamna kama Yanga.
Wajitafuta.
Yaani Yanga atacheza na majini.
Nasemaje?
Yanga atacheza na majini, Yanga anashinda.
Nasemaje?
Jana mtani bwana naye kaingiza kamba.
Mtani hana kitu. Mtani ana jipya.
John, wana John Baleke amesema jana kawaheshimu.
Nani? Baleke muza pipi yule.
Baleke muuza pipi tena.
Baleke muza pipi Kariakoo.
Wa mkopo huyo.
Baleke mtu kaja kwa mkopo. Sisi tunasajili
Kionesha ambacho wanacho kasema na bado.
kiwango gani?
Alichokionesha jana kwa hiyo.
Nani?
Yes.
EF. EF anashika nafasi ya ngapi mama?
Ina maana nyie hamwezi kushindana na yeye.
EF si tunaweza kufungwa naye na ndo waliotufunga. Na wale ndo wajanja wetu. Ila sisi uwe mtani tunamtaka kwa sababu sisi tushamzoea. Na vumbi tumechukua Kongo vumbi.
Mmerudi na vumbi mama.
Tumerudi na vumbi. Mtani mwambie ajikae vizuri.
Wana hili ni vibe la mashabiki wa Young Africa. Kwa hiyo hili linaweza ikawa ni kama vibe tu la kuelekea mchezo wenu wa tarehe 10.
Butu sisi.
Bado mnasubiri mechi kamili.
Mechi kamili tarehe 16.
Mnamwambiaje sasa mtani?
Mwambie ajiandae vizuri.
Asikimbie. Maana kuna mtu aliniambia kwamba eti oh atakimbia sio
Mwambie aloge anavyoroga yeye, lakini kufa Jumapili lazima.
hata ajiandae.
Yaani atafanya nini?
Kama nilivyoongea kuna John Baleke bwana, umesema lazima naye awe.
Baleke mtoto mdogo tu ule.
Hawatishi.
Mtoto mdogo ule. Kaja kwa mkopo.
Bado hatumii. Baleke hata vumbi bado mtoto mdogo.
Hata vumbi alijui Baleke. Mtoto mdogo Baleke.
Haya bwana, hilo ni vibe la mashabiki wa Young Africa ambao wamehudhuria muda huu mfupi tu. Kama nilivyoweza kukuambia hapa mambo ni ya moto sana, na kama unavyoweza kujionea mashabiki wanazidi kumiminika kwa wingi katika viwanja hivi vya Azam Complex huku Chamazi. Na PMTV tupo tayari kabisa kukusogezea zile habari zote zinazoweza kujili katika viwanja hivi. Mimi naitwa Kaina, nipo na James. Asante kwa kutufuatilia, usiache kusubscribe na kutufollow katika page zetu ya Instagram as PMTV Tanzania. Thank you.